Evelyn ni binti wa miaka 26 mwenye ndoto za kuwa mwanamitindo wa kisasa ili kuleta mapinduzi ya fashion hapa Tanzania. Yeye ni mwanafunzi anayechukua masomo ya sanaa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani UDSM. Katika mwaka wake wa nne akiwa chuoni, amekuwa akisumbuliwa sana na matatizo ya tumbo kwa zaidi ya miezi 8 mfululizo, ambapo mwaka huu aliona ajaribu kutafuta msaada mahala kwengine baada ya kuhangaika sana hospitali bila mafanikio. Ukweli ni kwamba amekuwa akitumia dawa za kupunguza uzalishaji wa tindikali kwa miezi yote hiyo. Ikitokea kuna siku hajanywa dawa, basi huwa ni mateso makali sana kwake yaliyoambatana na kiungulia kisichopoa. Baada ya kufika kwa mtaalamu wa afya, alieleza ya kuwa anapata hisia inayowaka au kuumiza katikati ya tumbo, kati ya kifua na kifungo cha tumbo, na maumivu ya sehemu ya juu ya tumbo kabla au baada ya kula. Maumivu huwa makali zaidi wakati tumbo ni tupu na inaweza kudumu kutoka dakika chache hadi saa kadhaa. Vilevile alisema anapoteza hamu ya kula au kupata maumivu anapokula, kunywa au kumeza dawa za kupunguza tindikali iliyoko tumboni na kupungua uzito. Kichefuchefu na kutapika, mara nyingine kutapika damu, kubeua, kiungulia, tumbo kujaa gesi na hisia ya kuvimbiwa. Mwaka jana mwishoni alikuwa anaweza kuona damu nyekundu au iliyoiva ile ambayo ni nyeusi kwenye kinyesi chake, na muda mwingine anapata uchovu na kukosa nguvu iliyopelekea maumivu ya ghafla ya tumbo, homa pamoja na kichefuchefu. Vilevile alisema muda mwingine anapata haja kubwa ya rangi ya kahawia au nyeusi yenye harufu mbaya sana. Pia haja yaweza kuchanganyika na damu, na mara chache chache sana amekuwa akipata tabu au ugumu wakati wa kupumua. Bila kuhitaji maelezo zaidi, moja kwa moja tulijua ya kuwa nini kinamsumbua. Isitoshe, katika maelezo yake alieleza kwamba anaumwa vidonda vya tumbo na msaada na uhitaji ni kupona tu, yaani amechoka sana. Ili kumwondolea wasiwasi, tukaona ni vyema kumwambia ya kuwa kuna mambo ambayo yanapelekea wewe kuwa katika hatari ya kupata vidonda vya tumbo. Mambo hayo ni pamoja na bakteria waitwao Helicobacter pylori. Sababu kuu ya kutokea kwa vidonda vya tumbo huwa ni mashambulizi ya bakteria wanaojulikana kama H. pylori. Bakteria hawa wanaishi kwenye tumbo. Mtu anaweza kuishi na bakteria hawa kwa miaka mingi sana bila kusababisha madhara yoyote yale, lakini si mara zote bakteria hawa wanaweza kusababisha kuvimba kwenye kuta za tumbo na kupelekea kutokea kwa michubuko ambayo hatimaye ndiyo huitwa vidonda vya tumbo. Sababu ya pili, tulimwambia kuwa matumizi ya mara kwa mara ya dawa za kupunguza maumivu kama aspirin, ibuprofen na dawa nyingine tofauti tofauti. Vilevile tulimwambia juu ya msongo wa mawazo, kula vyakula vinavyozalisha asidi kwa wingi, mfano maharagwe, kunywa pombe na vinywaji vikali kupitiliza, uvutaji wa sigara, kutokula mlo kwa mpangilio, bila kusahau saratani ya tumbo. Kwa kweli alistaajabu sana baada ya kujikuta yumo kwenye vihatarishi zaidi ya vitatu kati ya hivyo nane tulivyomueleza. Akatuuliza, sasa natakiwa kufanya nini mimi? Tukamwambia ondoa shaka, sababu umefika mahala ambapo utaweza kupata majibu na tiba itakayoweza kutatua kulimaliza tatizo lako kabisa. Lakini ni muhimu pia ukweli ukasemwa ya kwamba haiwezekani ukapona vidonda vya tumbo ikiwa haujaacha kujiweka katika mazingira hatarishi kama haya tuliyokueleza hapo awali. Unapaswa kubadilisha mtindo wako wa maisha, sababu afya yako ni jukumu lako mwenyewe, na ukizingatia wewe ni hazina kubwa kwa ajili ya taifa hili. Akajibu ya kuwa nimekuelewa sana na nitaanza kubadilika, japo nafahamu kwamba ni ngumu sana na itachukua muda mimi kukaa sawa. Tulimjibu ya kwamba hauhitaji kuwa na wasiwasi, sisi kwa pamoja tutakusaidia moja kwa moja na kuwa nawe katika safari yako ya kuimarisha afya. Kila siku tutakuwa tunakupa dodoso muhimu kuhusu afya yako, ambapo pia unaweza ukapata nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali yahusuyo afya yako. Bila kupoteza muda, tukaona tumueleze juu ya aina ya tiba anazoweza kupata, kwa maana inafaa na vilevile ni haki ya kila mtu kuchagua tiba juu ya tatizo fulani. Mwisho wa siku, imani inahitajika katika hili ili kupata matokeo sahihi ndani ya muda mfupi. Tulimueleza juu ya aina mbili za matibabu ambazo zote zinaweza kuwa na matokeo chanya bila kujali au kwa kutegemea imani na utayari wa mtumiaji. Tukaanza na matibabu ya hospitali. Tulimwambia Tatizo la vidonda vya tumbo linatibika kufuatana na muda wa tatizo. Mara nyingi wagonjwa wamekuwa wakidharau dalili za vidonda vya tumbo na kudhani kuwa hakuna madhara makubwa. Uchaguzi wa matibabu unaweza kujumuisha dawa, ikiwa pamoja na antibiotics hutumiwa kuharibu koloni za yule H. pylori na kusaidia kuharakisha mchakato wa uponyaji. Mabadiliko ya dawa zilizopo, dozi na dawa za arthritis, aspirin na dawa nyingine za kuzuia uchochezi zinaweza kubadilishwa kidogo ili kupunguza athari zinazochangia. Vidonge vya kupunguza asidi vinapatikana, navyo mgonjwa hupewa ili kupunguza kiwango cha tindikali pale katika tumbo. Dawa zinaweza kupatikana kwenye aina moja ambayo ndani yake ina makundi matatu. Hivyo unaweza ukapewa amoxicillin, omeprazole pamoja na metronidazole. Kwa pamoja dawa hizi zimezoea kufahamika kama Heligo Kit. Na sambamba na hilo, tulipata nafasi pia ya kumweleza kuwa na aina nyingine au mambo ambayo yanaweza kumsaidia, lakini wakati tunaendelea kumpa taarifa, yeye hakujali na wala kabla hatujamaliza akatueleza, mimi sihitaji hayo, basi mimi nahitaji kupona, nimechoka, nimechoka sana. Hizo dawa zote unazonitajia hapo tayari nimeshakuwa nikitumia. Matokeo niliyoyapata ni kupungua tu kwa dalili, lakini hadi sasa ni lazima kila nikiamka asubuhi ninywe dawa kabla ya kufanya chochote, na hilo ndilo jambo ambalo linanichefua sana. Mimi nitakuwa hivi hadi lini? Mimi ni wa kuishi kutegemea madawa? Mimi ni bado binti mdogo sana, kwa nini napitia haya? Alitushtua sana, na kusema ukweli tulianza kusikia huruma, na hapo ndipo tukaona tumueleze juu ya tiba lishe na fomula ambayo angeweza kutumia akiwa katika shughuli zake bila kumbughudhi. Tulimchapishia nakala ya karatasi kutoka ofisini iliyoandikwa vitu mbalimbali. Hivyo kwanza tulimwandikia vyakula anavyopaswa kula mgonjwa wa vidonda vya tumbo hata akiwa nyumbani. Moja kwa moja tulianza kwa kuandika asali. Asali ina kemikali inayoitwa flavonoids ambayo inaaminika kwamba ina umuhimu mkubwa sana kwenye tiba ya vidonda vya tumbo. Kemikali hii inasaidia kupunguza uzalishaji wa tindikali tumboni. Pili, tulimueleza juu ya kitunguu saumu. Tulimwambia kitunguu saumu ni dawa nzuri sana ya kuzuia uzalianaji wa bakteria wanaoshambulia kuta za tumbo, yani H. pylori. Sio lazima kitunguu saumu kitafunwe kizima, bali mtu anaweza kukitumia kwenye chakula na hata kukitia kwenye chai. Pia tulimueleza juu ya brokoli. Mboga za majani kama vile brokoli, spinach, chainizi na nyinginezo zina utajiri mkubwa wa vitamini A. Vitamini A mwilini huongeza uzalishaji wa ute ambao kitaalamu unaitwa mucus. Ute huu hutumika kulinda kuta dhidi ya mashambulio ya bakteria, yule bakteria aina ya H. pylori pamoja na shambulizi la tindikali. Pia tulimueleza juu ya umuhimu wa yeye kuhakikisha anapata yogurt. Yogurt ina wingi wa probiotics. Hawa ni bakteria wazuri wenye faida nyingi sana kwenye mwili, hasa kwenye mmeng'enyo wa chakula. Yogurt zinaweza kupunguza uzalianaji wa bakteria wanaoshambulia kuta za tumbo. Pia huongeza uzalishaji wa ute ambao hulinda kuta za tumbo dhidi ya tindikali inayozalishwa kwa wingi tumboni. Mwishoni kabisa tulimwambia juu ya umuhimu wa mafuta ya samaki. Baadhi ya tafiti zinashauri wagonjwa wa vidonda vya tumbo wale mafuta yatokanayo na samaki. Mafuta haya yana omega 3 fatty acids ambazo zinaonekana kuwa zinatoa ahueni kwa wagonjwa hao. Pia matumizi ya mafuta ya samaki kwa mtu ambaye si mgonjwa wa vidonda vya tumbo yanamsaidia kumwekea kinga dhidi ya vidonda vya tumbo na magonjwa mengine ya tumbo. Pia tulimueleza ya kwamba ni jambo zuri sana umekutana na msaada mapema, kwa maana usingechukua hatua hii ungeweza kukutana na changamoto kubwa sana kama vile kansa ya tumbo, kutoboka kwa kuta za tumbo, kuvuja damu kwa kuta za tumbo, kutapika damu, upungufu wa damu, kujisaidia kinyesi cheusi kama cha mbuzi na muda mwingine kuvurugika kabisa kwa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Uzuri ni kwamba katika programu yetu ya Tuimbe Kuhusu Afya utapata faida ya kujua nje ndani juu ya tatizo hilo pamoja na matatizo mengine au magonjwa mengine yasiyotibika kiwepesi hospitalini. Timu ya SwahiliMedics imekuwa ikishauri sana watu kujitibu kwa kutumia asili, yaani mazingira yanayowazunguka kwanza kabla ya kuanza kutumia dawa za viwandani, na hii ni kwa sababu ya gharama na uwepo wa maudhi madogo madogo pamoja na athari zinazotokana na matumizi ya dawa kwa muda mrefu sana. Kwa kujiunga nasi utakuwa umepunguza gharama kubwa sana zaidi ya 80% ambazo ungeweza kuzitumia hospitali au sehemu yoyote kutafuta dawa.
Utapata nafasi ya kukutana na watu mbalimbali ikiwemo wenye tatizo kama lako kwa manufaa ya kupokea uzoefu na kujifunza kutokea kwao. Utapata nafasi ya kuzungumza moja kwa moja na wataalamu wa afya ikiwa unahitaji ufafanuzi kutoka kwao, na huduma hii haitakugharimu chochote, yaani ni bure kabisa. Utapata nafasi ya kuelezwa kuandaa tiba lishe ukiwa nyumbani kwako kwa matumizi yako binafsi. Mtu wa kwanza kupokea ofa zetu utakuwa ni wewe, kwa sababu kila mwezi kutakuwa kuna ofa na mafunzo mbalimbali juu ya njia za kupambana na changamoto za afya. Baada ya kumweleza Evelyn namna sahihi na taarifa rasmi kuhusiana na tatizo lake na nini kimekuwa kikimsumbua sana, alishukuru sana na anasema kwa sasa amepanguswa tongotongo na yuko tayari kujaribu kubadilisha mtindo wake wa maisha ili kupata ukombozi na kutetea afya yake. Sambamba na hilo, tulimwelekeza Evelyn namna sahihi ya kutengeneza mchanganyiko fulani kwa kutumia vitu vinavyomzunguka kama vile tangawizi, bamia, karoti, matango na mboga mboga nyingine. Mchanganyiko huu ulimfaa sana kwa maana alikuwa ni shuhuda na kutuletea matokeo chanya ndani ya siku 2 tu. Na yafuatayo ni baadhi ya maswali ambayo tumekuwa tukiulizwa sana. Swali namba 1. Je, vidonda vya tumbo huwa vinakuwaje na mtu anajisikiaje? Kwa kawaida ni kama kuungulia au maumivu ya risasi katika tumbo na ni ishara ya kawaida kwenye kidonda cha tumbo, lakini si mara zote maumivu, na baadhi ya watu wanaweza kupata dalili nyingine kama vile indigestion, kiungulia na usumbufu. Swali la pili, nini husababisha maumivu? Maumivu ya vidonda vya tumbo pia yanaweza kusababishwa na matumizi ya dawa na vyakula ama vinywaji fulani. Pia kukaa kwa njaa muda mrefu kunaweza kuleta maumivu kwa mgonjwa. Kutokea pia msongo wa mawazo ikiwa pia na vichochezi vya maumivu haya. Hivyo mgonjwa huenda anatumia hivi bila yeye kujua, ama anatumia kwa sababu hana namna nyingine ya kufanya. Swali jingine, je, vidonda vya tumbo vinaweza kupona kabisa? Ndiyo, vidonda vya tumbo vinaweza kupona kabisa bila wasiwasi wowote, ili hali zoezi hili linahitaji muda kidogo. Unaweza kutibiwa na ukapona kabisa. Hakuna muda maalum wa kupona, lakini haiwezi kumaliza miezi hata 6, utapona kabisa. Tukutane na kwenye makala inayofuata ili ujifunze zaidi. Ukumbuke pia dawa za vidonda vya tumbo hazipatikani hospitali ambazo zingeweza kukusaidia wewe kuimarika kabisa. Mtindo wa maisha, aina ya chakula unachokula, ikiwemo na jinsi unavyopambana na changamoto za akili yako, zinaathiri moja kwa moja afya yako ya mwili, ikiwemo mfumo wa umeng'enyaji wa chakula chako. Karibu Swahili Medics, endelea kutufuatilia kwenye makala zinazofuata, utajifunza nasi kwa pamoja. Evelyn anaendelea na masomo yake akiwa imara, shupavu na mwenye furaha tena. Tabasamu lililopotea kwa muda mrefu limesharejea na Evelyn atakuwa shuhuda na ataenda kutetea jamii kutokana na ukombozi aliyoupata yeye. Hii ni Swahili Medics. Mpaka wakati mwingine, chao.